Watoto wamekuwa wakikumbana na shida nyingi tokea wangali tumboni mwa mama zao na hata baada ya kuzaliwa. Kwa upande wa Tanzania, takwimu kutoka Chama cha Madaktari wa Watoto nchini PAT zinaonyesha kwamba takriban watoto 13,600 huzaliwa kila mwaka wakiwa na magonjwa aina mbalimbali ya moyo, huku watoto 3,400 kati yao wakihitaji kupatiwa matibabu kwa kufanyiwa upasuaji. Takwimu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto zimeonyesha kuwa kati ya Januari mpaka Juni mwaka 2016 serikali imetumia shilingi milioni 220, yani wastani wa shilingi milioni 22 kila mgonjwa, sawasawa na dola 10,000 kupeleka wagonjwa 10 kwenda kupatiwa matibabu ya moyo nchini India. Hali hiyo ya kutumia gharama hiyo kubwa kusafirisha wagonjwa kwenda nje ya nchi kupatiwa matibabu ya moyo imepatiwa ufumbuzi hapa nyumbani baada ya kuanzishwa kwa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambayo imeonyesha mafanikio makubwa. Magonjwa ya moyo, cardiovascular disease kama yanavyojulikana, ni miongoni mwa magonjwa yaliyo kwenye kundi la magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable disease NCDs. Haya ni magonjwa yote ambayo yanayoathiri moyo na mishipa yake na kuhatarisha maisha ya binadamu. Watazamaji, kipindi hiki cha Afya ya Jamii leo kinaangazia magonjwa ya moyo kwa watoto. Mtaalamu wetu leo ni Dr. Sulende Kuboja ambaye ni daktari bingwa magonjwa ya moyo kwa watoto na pia ni mkuu wa kitengo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Dr. Sulende Kuboja, kwa faida ya watazamaji, tunaongelea magonjwa ya moyo kwa watoto, lakini kabla hatujaendelea, mtoto ni nani?
Kwa kawaida watu wengi wanasidadhani watoto ni wale walio wadogo chini ya miaka 5. Lakini unaposema watoto kwa mujibu wa ulimwengu unavyojua ni mtoto, mtu yeyote chini ya miaka 18 tunamweka katika kundi la watoto. Unaposemea watoto ujue una kundi kubwa, na asilimia 60 ya Watanzania ni watoto. Sasa kiulimwengu tatizo la moyo yako sana. Kwa haraka haraka tu ni kwamba katika kuzaliwa karibu kila watu 1000 wanaozaliwa kwa tafiti za ulimwengu watoto wa 8 mpaka 10 wana tatizo la moyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani hili tatizo ni kubwa. Kwa ukija kwa Afrika ni hivyo hivyo, kwa Tanzania kwa tafiti zilizopo sasa hivi ni kwamba kila watoto wanaozaliwa 1000 unaongelea watoto wa 8 mpaka 10 wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa kubwa kweli.
Asante kwa ufafanuzi. Tuje kwa upande wa moyo sasa. Hebu tueleze, moyo ni kitu gani?
Mwili wa mwanadamu una viungo vingi. Kuna ubongo na nini. Sasa moyo ndio pampu inayowezesha damu isafiri. Na hii damu, ndani ya damu ndio kuna oksijeni, kuna vyakula na kila kitu gani. Kwa hiyo moyo ndio injini, kama vile unamuuliza mtu una gari. Gari ni unamuuliza injini. Sasa injini ndio ile. Kwa watu wenye magari unaposema injini ni nini, anaelewa uthamani wake. Kwa hiyo moyo ni kitu cha muhimu kweli. Bila moyo ina maana viungo vingine vyote haviwezi kwenda bila moyo, kwa sababu inahitaji oksijeni na chakula na kila kitu. Na hiyo lazima vipite visafishwe kutokana na moyo.
Dr. Kuboja, sasa hapo inakuwaje? Mtoto mdogo anazaliwa na matatizo ya moyo?
Sababu ziko nyingi. Moyo hauwezi kuutizama tu kama moyo. Moyo kuna kitambaa kinachozunguka moyo naita pericardium, alafu kuna zile nyama zenyewe zinazopampu moyo. Na baada ya kupampu moyo, moyo unapita kwenye valve, halafu kuna mishipa ya damu. Ndio maana wengine wataalamu wanasema cardiovascular, yani moyo pamoja na vile mishipa ambayo ndio vessels. Unapoongelea moyo vile vile huwezi kuacha ile mishipa yake. Kwa moyo unaweza ukaumwa kwa maana kile kitambaa pericardium, zile nyama zenyewe zinaweza zikaumwa zikachoka, zinaweza kupata maambukizo kama vile nyama zingine za kwenye mwili, halafu zile valve zinaweza zikafeli, zinaweza zikapata maambukizo. Kwa hiyo maambukizo yako aina nyingi kutegemeana na wakati na nini kimesababisha moyo kuchoka.
Kuna uwezekano wa mtoto kuzaliwa na matatizo ya moyo?
Kwa watoto kwa sehemu kubwa kote duniani na hasa hapa kwetu, matatizo ya moyo yako kwa sehemu kubwa mbili. Kwanza yale matatizo ya kuzaliwa, halafu na matatizo mengine ambayo umezaliwa moyo wako uko vizuri hauna tatizo, lakini baadaye ukapata matatizo mengine. Kwa hiyo kinachoongoza kwa sehemu yetu hapa ni matatizo ya moyo ya kuzaliwa. Yaani mtoto anazaliwa tayari ana hitilafu ya tatizo la moyo. Kwa hiyo ndio namba 1.
Nyinyi wataalamu, mnawezaje kugundua kwamba ujauzito huu ambao mama amebeba, mtoto akizaliwa atakuwa na tatizo la moyo, na huwa mnaweza pia kubaini hilo tatizo kwa ujauzito wa umri gani?
Mtoto tunasemea mtoto akingali tumboni tangu kutungwa mimba mpaka miaka 18. Sasa tunaongelea wale ambao akiwa tumboni utagunduaje?
Kuna vitu viashiria, na ndio maana mama anapoenda kliniki kuna vipimo anafanya, kuna viashiria. Sasa kwa utaalamu wa kisasa, kwa kifupi tu ni kwamba kuna vitu inaitwa ultrasound. Ultrasound ni kitu ni kama sio kama x-ray. Mtu mwingine akiambia unaenda kufanywa ultrasound watu anaweza akaogopa. Lakini hiki ni kitu ni kama tu ni sauti ile, ni utaalamu, unachukua ile sauti inayotoka kwenye mashine inaingia kwenye mwili wa mwanadamu, alafu inabadilishwa kuwa picha. Kwa hiyo ultrasound, fanya ultrasound anaweza kaangalia mtoto yukoje, na utamwangalia tu mtoto kama alivyo, na una uwezo wa kuangalia na moyo unavyofanya kazi wa mtoto. Kwa unaweza kabisa ukagundua kama mwili wa mtoto ambaye hajazaliwa una hitilafu. Kwa kawaida mtoto aliyekamilika anapozaliwa tu tunatarajia, kila mtu anajua mtoto atatoka, atalia kwa nguvu, atahema vizuri, na muda mfupi mtoto ataanza kunyonya bila tatizo, na kila mtu atasema kweli mtoto amezaliwa, whether amezaliwa kwa njia ya kawaida au kwa kufanyiwa operation. Kwa hiyo mtoto ambaye ile tangu kutoka tumboni mwa mama kunaweza kutokea dalili kwamba akashindwa kuhema vizuri, akashindwa kupumua vizuri, mtoto anatoka yuko abiru, haemi vizuri, then hakuna tatizo hapa. Ingawa mara nyingi inaweza kuwa ni tatizo tu ya mapafu, lakini mara moja lazima daktari, mtu anayetoa huduma atafikiria kwamba inawezekana hapa kuna matatizo mengi, ndio hapo sasa mambo mengine. Kwa kama alikuwa hajafanywa vipimo kabla ya kuzaliwa, kwa baada ya kuzaliwa lazima mambo yatafanyika haraka haraka kujua ni tatizo gani.
Ukishajua kwamba mtoto huyu ana tatizo na bado yupo tumboni, utaratibu gani mwingine huwa unafanyika?
Lazima ufikirie sasa ni vitu gani vya kufanyika. Isipokuwa kuna kitu labda tu ni vizuri kwa faida ya watazamaji, asilimia kubwa ya watoto wenye matatizo ya moyo wakati anapozaliwa hutaligundua, labda ufanye vipimo. Watoto wengi labda kuwe kuna tatizo la mapafu au la tatizo la ubongo, la mtoto amechelewa kulia kwa sababu ya kulikuwa na tatizo katika kujifungua mama. So kwa tatizo la moyo tu mtoto akiwa tumboni, yani Mungu alivyoumba ni kwamba mambo yote ya kupumua, kwenda haja ndogo, kula, kutembea na nini, ni mama anafanya hiyo kazi kwa niaba ya mtoto. Kwa hiyo ni mara watoto wachache sana akiwa tumboni inaweza kujitokeza dalili. Kwa wengi mpaka anazaliwa anatoka kwa mama anajitenga, hataonyesha dalili. Kwa ndio maana sasa ni muhimu sana mama anapoenda kliniki, anapofanywa ultrasound, yule anayefanya vipimo aangalie vile vile, aangalie kuna tatizo la moyo, ili kwamba tupange kabisa kwamba mtoto ni vizuri akazaliwa wapi na matayarisho yake yakoje na kitu gani kipewa au dawa ili maisha yake yasiwe yakaathirika.
Ujumbe upi unaotaka kuutoa kwa jamii na watoa huduma kwa ujumla?
Ujumbe ninaopenda kutoa kwa watazamaji, watoa huduma na sisi wengine wote ni kwamba tusitarajie matatizo ya moyo kwa mtoto anayezaliwa kwamba atajionyesha. Wengi hata kama tatizo ni kubwa kiasi gani, mtoto anapozaliwa pale mara nyingi aligunduliki. Yuko katika kipindi cha mabadiliko mkubwa, kwa sababu mfumo wa moyo unapokuwa tumboni mwa mama ni tofauti na mtoto anapozaliwa. Labda tuseme kwamba mtoto anapokuwa tumboni mwa mama mapafu yale ya hapumui kama akiwa nje. Kwa anayepumua ni mama, kwa hiyo mapafu hayazunguki na mfumo wa damu unaotoka kwenye moyo hauendi kwenye mapafu, unapita unazunguka, mfumo tofauti kabisa. Kwa mtoto atapozaliwa ndio anaanza kupumua na nini na mambo yanabadilika. Kwa hiyo unaweza ukashindwa kabisa kugundua kwamba tatizo la moyo lipo, na wengi kweli wanagundulika bila kufanya vipimo. Unaweza akaenda nyumbani akaja kugundulika baada ya siku chache kwamba kuna tatizo fulani.
Hebu tuangalie sasa kwa upande wa wenzetu nchi zilizoendelea, wanafanyaje baada ya kugundua mtoto atakapozaliwa atakuwa na tatizo la moyo?
Kwa wenzetu walivyoendelea ni kwamba kama vifaa vyote vipo hivi tunaposemea ultrasound na vipimo vyote, kwa mama akienda kliniki atapimwa, atafanywa ultrasound, wataangalia hata mtoto ambaye hajazaliwa tangu mapema tu kama kuna tatizo. Kwa hiyo unaweza ukagundua tatizo la moyo mtoto kabla hajazaliwa, na sio kwamba matatizo yote yanafanana. Kuna matatizo mengine ya moyo ambayo hutahitaji dawa wala nini, kadri siku zinavyoenda lenyewe litajirekebisha tu, litaishi. Kuna matatizo mengine ambayo ni yanahitaji, hayana kuwa na haraka, utasubiria mtoto akue, atafanywa operation baadaye. Kuna matatizo mengine ambayo tunasema kwa lugha nyingine kwamba is incompatible with life, ni kwamba ukimwacha huyu mama, huyu mtoto azaliwe kama kawaida, ni kwamba tu baada ya kuzaliwa labda kitu kingine kifanyike, yani hata ishi. Sasa huyo ndio lazima mnajipanga mapema kwamba mtoto huyu lazima atazaliwa mara katika mazingira fulani, dawa zitakuwepo na wataalamu watakuwepo. Kwa hiyo baada tu ya kuzaliwa atahamia kwenye hospitali fulani na mambo yatafanyika. Kuna matatizo mengine ni makubwa kiasi kwamba inawezekana sio moyo tu, mtoto inawezekana ana matatizo mengine ya ubongo, kuna tatizo la moyo na hitilafu nyingine kadhaa nyingi tu ambazo zote ukizijumuisha kwa umoja ni kwamba huyu mtoto hataweza Kuishi. Sasa inapofikia ile uamuzi, ndio wanaweza wakakaa wataalamu, jopo la wataalamu na wazazi wakaelezwa. Kwa wenzetu nchi zilizoendelea wanafikia hatua ya kusema kwa kiumbe jinsi kilivyo ni kwamba huyu hakitaishi. Wenzetu wanaweza kusema kwamba huyu mtoto angetolewa ili mambo mengine yaendelee. Lakini kwa sera zetu hapa ndiyo ipo, maweza kukaa jopo la madaktari wakaangalia tatizo likoje, endeni vitu vinaweza vikafanyika.
Umezungumzia matatizo ya moyo mbalimbali, lakini kuna hili la moyo kujaa mafuta na vitu kama hivyo. Hili likoje dokta?
Sasa ukija kwenye swala la na kwamba moyo dalili inakuwaje, mwanzoni nilisema kuna kuumwa moyo, kuna kile kitabu kinaitwa pericardium. Kwamba moyo unaposemea tu sio kwa ujumla tu, wengine wanaambiwa tu kwamba bwana moyo wako umetanuka. Sio moyo kutanuka, sio kuaje, sio na cha msingi ni inasema ni nini hasa kilichosababisha. Kwa inawezekana kile kitambaa inaitwa pericardium kikajaa maji katikati, viungo vingi mwilini vina namna tunaitwa vital organs, vina namna ambavyo Mungu amevihifadhi. Kwa hiyo hata kwenye ubongo kuna maji yanazunguka kidogo, iwe kuna moyo kwenye mapafu na nini. Kwa wengine wanaweza kae maji yanayo ambayo yanatakiwa kuwepo ya kawaida yakawa mengi kuliko kawaida, na ile spidi ya kujaa ikaonekana ikaenda kwa haraka, itafanya moyo ile kutanuka na kufanya kazi yake itawa shida. Kwa hiyo tu inaweza ikasababisha ukapoteza maisha. Kwa sababu tunaongelea moyo, kwa maji yale yakizidi ambayo yanatakiwa kiwango kile kinatakiwa kuwepo, yakizidi kwa sababu yoyote ile, aidha kuna maambukizo yameenda pale yakasababisha yakazidi, unaweza ukatengeneza hata usaha, kukaa na usawa katikati ya kile kitambaa na moyo, utapata tatizo la moyo na mtu anaweza akafa. Hilo ni jipu ndani ya moyo, kwa hiyo inaweza kusababisha matatizo. Inawezekana tu yakajaa kwa sababu ambayo hutaigundua ni nini, nayo inaleta matatizo ya moyo.
Maji yanapojaa kwenye moyo, kuna uwezekano wa kuweza kuyapunguza?
Siku zote sisi tunasema mara nyingi unatafuta chanzo. Kwa hiyo kama yamezidi sana, ndio kuna uwezekano yanatolewa vizuri tu wala haina tatizo, lakini siku zote inaweza kuwa ni kwa sababu ya, nitoe mfano labda wa kifua kikuu. Kwa mtu mwenye kifua kikuu, ile kifua kikuu hata kwa watoto wanapata. Kwa naweza kwa vijidudu vile vikaenda katikati ya ule kitambaa kile kinachozunguka, nasema pericardium na moyo, ikasababisha maji yakawa mengi. Kwa hiyo kutoa hakutasaidia, kwa lazima umpe dawa za kifua kikuu ziende ziole wadudu, yani maji tu yenyewe taratibu yatapungua. Kwa kutegemeana na spidi ya kuongezeka, kama inaongezeka kwa kasi ni kweli unaweza kufa. So tiba itakayo ya muhimu na ya haraka itakuwa ni kuyapunguza ya maji, lakini vile vile na kutoa dawa zinazostahili kuondoa ule mwambukizo.
Je, dalili za magonjwa ya moyo kwa watoto ni zipi ambazo mtu wa kawaida kabisa akiziona ataweza kuzitambua kwamba mwanaye ana tatizo la ugonjwa wa moyo, na pia hebu tueleze madhara yake?
Sasa baada tu ya kuzaliwa, mara nyingi dalili nyingi zitazionyesha, na katika kwa njia ya kupumua. Kwa mara nyingi mtoto mwenye tatizo la moyo utaona atapumua haraka kuliko kawaida, ile kuhema, mtoto atashindwa kunyonya, ile rangi ya kawaida ile ya damu ambayo unaitarajia ionekane kwenye mwili wake mtoto, na mara nyingi ataonekana wa blue blue na vitu vya namna hiyo. Hata aonekana mtoto kama amevimba kuliko kawaida. Kwa hiyo dalili ziko nyingi, lakini kuna namna ambavyo ya kuweza kama utaalamu ukazijumuisha ukajua hizi zinaelekea zaidi kwenye moyo au zinaelekea kwenye mapafu au zinaelekea tu kwa sababu ya figo na vitu vingine. Kwa hiyo tuna namna yetu, namna ambavyo mtaalamu anaweza kabisa akakaa akasema hili tatizo la moyo au hapana. Dalili nyingine ni rangi ya mtoto. Mara nyingi kuna ukiwa mama ambaye ni mwangalifu sana, bahati mbaya au nzuri, watoto wetu mara nyingi wakizaliwa kwenye society yetu anafunikwa sana. Mtoto anafunikwa nini, vitu gani, anabakisha tu kamdomo. Kwa hiyo mambo mengine unaweza usiyagundue, lakini kwa mama ambaye una wakati wa kumkogesha au nini, utagundua kwamba kifua cha mtoto hakiko sawa. Utaona kama kuna itirafu mara kwenye moyo, utaona mtikisiko wa kifua sio wa kawaida, na ile kuwa blue blue, na mtoto anaonekana kuchoka kuchoka, anaponyonya anaachia, anaponyonya anaachia, anahema vibaya, pengine wakati wa kikohozi, ndio utaweza kugundua tu kwamba mtoto huyo sio kawaida. Umri unavyoenda dalili vile vile zinabadilika. Kama mtoto kwa mfano, tunakiongelea mtoto ambaye alitakiwa labda mtoto miezi 6 afanye jambo fulani, miezi 9 amesimama, utagundua mbona mtoto alichelewa kusimama. Mtoto akiwa akisimama unatarajia aanze kukimbia, hawezi. Nitarajia mwanangu awe na kilo 10 katika umri huu, mbona haziongezeki? Kwa kuna kuchelewa katika zile hatua za makuzi, zile kilo haziongezeki kuliko kawaida. Kifua utaona kinatuna. Kuna wengine ndio kikohozi kisichoisha. Of course vikohozi visivyoisha vina sababu, inaweza kuwa pumu na nini na nini, lakini viashiria hivyo vyote vinaweza kukupa sababu kwamba kuna uwezekano kwamba kuna tatizo la moyo. Achilia mbali na vitu vingine kama Vidole kuvimba vinakuwa vya bluu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo dalili ziko nyingi, lakini kila kutegemeana na umri wa mtoto itakupa ashiria kwamba ni kitu gani kinatakiwa.
Dalili hizo ulizozitaja Dr. Kuboja zipo wazi kwa mzazi au mlezi kuweza kuzibaini?
Na hili tunaliongelea kwa maana jamii, kwa mtu tunaposemea jamii wanaotazama wote, ina maana awe mama, mzazi, mlezi, mtu yeyote katika jamii yetu, na unapoenda hospitalini kwa maana manesi, madaktari na nini, ni vitu ambavyo siku zote tunakumbushana.
Elimu hii kwa kiasi gani inawafikia Watanzania na kuweza kuzifahamu dalili kwa vile si wote madaktari?
Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ukishalijua una mambo mengi sana unafunguliwa macho. Kwa hiyo kwamba kujua tu kwamba mtoto kuhemahema haraka kusiko kawaida inawezekana tatizo la moyo, kikohozi kisichoisha inawezekana ni tatizo la moyo, mtoto asiongezeka uzito vizuri, mtoto ambaye vidole vyake vya miguuni. Kuna mtu mwingine alikuwa alijui hiyo, then sasa waende hata ukifika nyumbani waangalie watoto wako vidole vya miguuni na mikononi vikoje. Kuta viko vimejaa kama virungu vile vya nini, unajua au unamuona anakohoa blue blue kio kawaida. Zamani kulikuwa ukienda hospitalini sehemu nyingi kuna vitu vinapima kiasi cha oksijeni mwilini mwako, wanaita pulse oximeter. Kila hospitali nyingi sasa hivi zipo. Kile kitendo cha kupima itakwambia wewe percentage yako ya oksijeni iko kiasi gani. Kwa haraka haraka, kwa mfano mtu wa kawaida unatakiwa hivi tunavyopumua, ukipima oksijeni yako ndugu mtangazaji, isishuke chini ya asilimia 98, 98 100. Kwa ukikuta iko chini ya 90 kuna tatizo. Ni vitu vya kawaida kabisa na sio bei ghali, na vinaweza kuwa kabisa kila hata kwenye zahanati ya nchi. Hicho tu kinaweza kikabadilisha kabisa mambo yetu mengi katika mfumo wetu wa afya.
Dr. Sulende Kuboja, tuje sasa kwenye madhara ya ugonjwa huu ni yapi?
Matatizo yote ya moyo, na sio moyo tu, hata viungo vingine, jambo litaanza kidogo, usipolidhibiti mapema litaelekeza kwenye kile kiungo kuchoka, na kunapotoka kwenye kuchoka ni kuelekea kwenye kiungo kushindwa kufanya kazi. Nitoe mfano wa injini kwamba umeona kitu fulani unasikia kwenye injini si cha kawaida, mlio si wa kawaida, ukaendelea tu na hilo gari, hiyo injini itapata tatizo, na wale wanaojua magari wanasema itanoku. Kwa injini ikishanoku hapo tena huna gari. Dalili yoyote unayodhani ni moyo, kwa lazima itafutwe haraka, ni hasa ni inaweza kuwa ni sababu ipi. Na tumeongelea tu kwa mfano, kwa tuliongelea upande wa tunasema pericardium, na kuongelea upande wa nyama ile maso yenyewe nayo contract inayosababisha moyo kupampu iende. Lakini vile vile kuna kitambaa kwa ndani inaitwa endocardium ambayo ndio inafanya damu inapita vizuri bila kuwa na tatizo. Halafu kuna valve, halafu kuna mashimo. Kwa hivyo vyote utatafuta ni wapi kuna tatizo ili dhibitiwe mapema. Bila kudhibiti hilo, ndugu mtangazaji, moyo utachoka, na moyo ukichoka ni kwamba utashindwa kufanya kazi, utakufa, ni maana utasababisha kifo cha yule mwanadamu.
Dokta, hebu tuje sasa katika upande wa kinga, halafu tuangalie matibabu yake yakoje.
Kabla sijaenda jikita kwenye matibabu haraka haraka, labda nasema ukigundua kuna mambo sasa hivi unajua, sasa hivi wanasema prevention is better than cure, kwamba kinga ni bora. Kuna viashiria vipi ambavyo unaweza tukaviondokana navyo? Zamani ilikuwa mama mjamzito, ukishapata ujauzito anasubiri kwenda kliniki, tena atafuta daktari bingwa, mimi nahudhuria fulani kwa kliniki. Sasa hapo utakuwa labda ujumbe unaotaka kutoa kwa wasikilizaji kwamba sasa hivi tunakuja na dhana nyingine kwamba tunaita medical check up, yani tupime afya zetu kabla hatujaamua kupata watoto, na ikiwezekana kabisa inawezekana kupima afya zetu kabla hatujaingia kwenye ndoa. Sasa hapo kuna mambo mengi sana unaweza ukajiuliza, sasa hicho kitu gani hapo utakuwa unazuia? Kuna magonjwa ambayo yako kwenye familia, unajua mkiona kuna magonjwa fulani kwamba ni rahisi kupata ugonjwa fulani. Kuna magonjwa ya kurithi unaweza yakaepuka. Labda nitoe mfano mzuri tu kwamba hatupandi, huwezi kwenda unatayarisha shamba ndio unapanda maharage. Kwa hiyo mfano mzuri naye kwamba baada ya kuwa mama mjamzito ndio anaenda kwa daktari wa kina mama kwenye kliniki nzuri. Nafikiri hiyo dhana sasa iondoke, kwamba kabla mama hajaamua kushika ujauzito ahakikisha afya yake iko nzuri, ana afya ya kutosha, kuna vitu viashiria ambavyo vya hatari havipo, halafu ndio mama anashika ujauzito. Kuna vitu vya hatari, kuna magonjwa ambayo unayatibia kabisa. Kwa mfano ukiwa na syphilis inatibiwa vizuri, mama akiwa na rubela kuna chanjo zake anapata kabla hajaingia. Kwa ukiwa na magonjwa ambayo unaingia kwenye ujauzito na magonjwa yale, uwezekano mkubwa sana wa mtoto kuzaliwa na matatizo ya moyo unakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaugundua kwamba unaweza ukaondoa mambo mengi sana kwa hicho tu, kwamba kupima afya zetu kabla ya kushika ujauzito na kupima afya zetu vizuri kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Katika upande wa matibabu kwa watoto wenye tatizo hili, sasa inakuwaje? Na yana matibabu ya aina moja?
Kwa sababu wengi ukiambia mwanao ana tatizo la moyo, then utaona kabisa mzazi anaanza kulia, anafikiria kwamba tatizo la moyo kinachofuata ni kifo. Magonjwa yote ya moyo yako ya aina nyingi kama nilivyosema tangu awali, naweza tu kwa sababu ya hiyo pericardium, inaweza kwa ile muscles zimechoka. Kwa kama ni kuchoka tu kwa moyo, hakuna tatizo lingine, kuna dawa, mtoto anaweza akapewa tu dawa, moyo kaendelea vizuri na akaja kwa tu kama kawaida. Kama ni tatizo la valve zimechoka, kuna kufanywa upasuaji wakaifanyia repair. Kuna namna unaweza kusema tu kwa kirahisi ni kama unaishona, kuna namna ya kuishona kuirudia katika hali yake ya kawaida. Kama imechoka sana na umri na nini, vitu vingi vinaangaliwa, unaweza ukapewa valve nyingine ambayo ni tunasema artificial. Kwenye matundu yako ya aina nyingi nayo, na kutegemea na sehemu na wapi alipo. Kuna matundu mengine yenyewe tu kutegemea na ukubwa, mengine yatajiziba kadri siku zinavyoenda. Kuna wengine unapata tu dawa anapona. Kuna wengine wanahitaji operation, kuna wengine utaalamu wa kisasa ambao hauhitaji kupasua kifua. Kwa mfano sasa hivi kuna kifaa katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute hapa. Kuna mtambo ambao mishipa inapitia kwa kutumia vifaa maalum bila kupasua kifua. Vifaa maalum vinaenda mpaka kwenye ile shimo kinawekwa. Kama ni valve ilikuwa haifunguki vizuri, Kwa hiyo kuna namna kifaa kinaita ni kama tunaita baluni. Kwa unaenda ina baluni inaenda pale inaibaluni ile valve inafunguka vizuri. Kwa hiyo mtoto anatoka pale anaamka kesho yake huko nyumbani na utatafuta kovu mara utaliona. Kwa hiyo ulimwengu umebadilika na mambo yamebadilika. Kwa hiyo tiba inategemea vile vile kwamba ni tatizo gani na liko wapi na kwa muda gani mwafaka.
Kwa upande wa gharama za upasuaji wa matatizo haya zikoje kwa mwananchi wa kawaida?
Vifaa sasa hivi, zamani nilikuwa nasema kwamba ukiambiwa mwanao ana tatizo la moyo ndio unafikiria kwenda nchi za wenzetu nje. Sasa hivi vifaa katika taasisi ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute hapa Muhimbili, kwa sehemu kubwa wale wagonjwa ambao walikuwa wanasafirishwa kwenda nje sasa hivi wanafanywa hapa hizi operation. Kwa hiyo sasa hivi ule mtizamo wa kwamba nina tatizo la moyo ndio unafikiria gharama, kutafuta pasipoti kwenda nje, ndugu na nini, kuchangishana kidogo, sasa tunaanza kuondokana na hiyo. Kwa hiyo vifaa kwa sehemu kubwa vipo na operation nyingi kwa asilimia kubwa zinafanyikia hapa.
Kwa Mtanzania wa hali ya chini, hapo mtakuwa mmemfikiriaje katika kumudu gharama za matibabu?
Gharama ni kweli, tatizo la moyo ni sio tu unaposema kufanya operation, sio operation za kawaida tu kama mama kupasuliwa wala mtoto anatolewa. Hii kumbuka, kuna labda tu kwa haraka haraka ni kwamba ule moyo kutegemea na tatizo lililopo, operation zingine zinahitaji moyo ule kwanza usifanye kazi, yani kwa maana vifaa maalum uwekewe na dawa maalum usimame kabisa, na maana na mapafu yatasimama. Kwa ina maana kuna mashine zinaitwa heart lung machine, kuna mashine ambazo zitafanya kazi kwa niaba ya mapafu na kuna mashine zitafanya kazi kwa niaba ya moyo, na hizo zote zinahitaji madawa na vifaa, na hivi vifaa tuvitengeneze hapa, vinaagizwa kutoka nje. Kwa utaona ndio maana gharama za matibabu ya moyo ziko aghali, lakini afya na uhai wa mwanadamu ni aghali sana kuliko hayo tunaongelea matibabu. Na huko tunakoenda, na vile nipongeze serikali kwa kuja na kwamba kila mwananchi awe na bima. Kwa hiyo tutaondokana na hii dhana kwamba unaumwa unafikiria sasa itakuwaje. Kwa wananchi wote tulikubaliana na hili swala la bima, hilo swala la gharama halitakuwa tena kikwazo kwetu. Itakuwa mtu unajua ninaumwa, bima yangu inanikava. Kama kila mwananchi aliye na gari anajua ana bima, kwa linapopata hitilafu hakai tena akasikitika, na kwenye afya itakuwa hivi, itakupunguza. Kwa hiyo swala la gharama halitakuwa tena la kikwazo kama wenzetu nchi zilizoendelea. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha Mtanzania mwenzetu tu kwa sababu ana tatizo la moyo. Kuna namna ambavyo serikali inagharamia hizi tiba. Kama vile ilikuwa inagharamia matiba kwenda nje, anapokuja hapa kwa kuna namna ya kugharamia. Kwa haachi Mtanzania kwa sababu hana pesa. Atafanywa vitafiti, uchunguzi wote, itaonekana kama kuna hitaji tiba. Kuna wengine anaweza kuwa tatizo limekwenda ambayo kwa sababu ya muda na nini tungeenda bado tukaona kwamba wagonjwa wetu wengi wanachelewa kufika kwenye tiba. Kwa kipindi anachofika anakuwa amechelewa sana kiasi kwamba huwezi tena kufanya chochote, na kwamba ukijaribu kufanya chochote kwa maana ya tiba, kufanya operation, utampoteza. Tiba nayo ina kipindi chake. Nimekwambia ile injini kama ukiacha ikanoku ndeni utabidi yani huta nini. Kwa kuna magonjwa haya yana muda kipindi maalum cha kutibia. Ukishapita tu kile kipindi, then kutibu kwa maana ya kufanya operation inakuwa ni hatari zaidi kuliko kumwacha tu kule. Kwa mzazi mwingine ukimwambia mwanao tutamwacha tu kwa sababu anaweza asielewe.
Lakini ni kwa sababu ile kwamba inawezekana mtoto alichelewa kufika katika tiba, lakini vile vile hakuna Mtanzania atakayeachwa eti kwa sababu hakuweza kupata gharama ya kutibiwa.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika.